Jeshi la Nabi laanza kamili mikakati ya TP Mazembe. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kesho Jumaa Alhamisi kinatarajiwa kuondoka nchini kuelekea huko DR Congo Lubumbashi kucheza dhidi ya TP Mazembe mchezo wao wa mwisho wa kundi. Lakini jeshi la kocha Mtunisia wa Yanga Nasreddine Nabi juzi liliingia kambini tayari kwa mchezo wa mwisho wa makundi ya kombe la shirikisho Afrika, huku likianza na programu ya fiziki pekee. Yanga katika mchezo huo watacheza dhidi ya TP Mazembe Aprili 2 mwaka huu kwenye uwanja wa TP Mazembe Lubumbashi nchini DR Congo saa 10 kamili za jioni. Katika mchezo huo Yanga wataingia uwanjani kwa ajili ya kukamilisha ratiba pekee, kwani tayari wameshafuzu katika kundi D, huku TP Mazembe wakitaka kulipa kisasi cha kufungwa mabao 3-1 dhidi ya Yanga hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na gazeti la Champion Jumatano, kocha Nasreddine Nabi yeye alisema kuwa mchezo huo wanaochukulia umuhimu mkubwa, kwani wanazihitaji pointi za TP Mazembe ili wabakie kileleni katika msimamo ambao wana pointi 10 sawa na US Monastir waliofuzu hatua ya robo fainali. Nabi alisema kuwa kikosi chao kimeingia kambini juzi Jumatatu kikiwa chini ya kocha msaidizi Mrundi Cedric Kaze kwa kuanza programu ya fitness pekee, kukimbia mbio fupi na ndefu kwa ajili ya kurejesha utimamu wa mwili wa wachezaji wao. Aliongeza kuwa programu hiyo iliwahusisha wachezaji waliobakia kambini wakiendelea na mazoezi huku wakiwasubiria wale wengine waliokuwepo katika majukumu ya timu ya taifa. Namnukuu Nabi akisema hivi: nimewataka wachezaji wangu wote waingie kambini, ruhusa ikiwa kwa wachezaji wale ambao wapo katika majukumu ya timu ya taifa pekee na wale ambao ni majeruhi, lakini wote waliobakia wanatakiwa kuingia kambini. Nashukuru katika hilo limefanikiwa, hakuna mchezaji yeyote aliyekosekana kambini na wote wameripoti tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya TP Mazembe. Wachezaji hao wameanza na programu ya mazoezi ya fitness baada ya wachezaji kutoka katika mapumziko ambayo tuliwapa mara baada ya mchezo uliopita dhidi ya US Monastir. Hivyo wachezaji wale ambao walikuwa kambini ni kama Mudathir Yahya, Bakari Nondo Mwamnyeto, Kibwana Ali Shomari, Ibrahim Bacca, lakini bila kuwasahau wale wengine ambao wapo katika timu zao za taifa za nje ya Tanzania, kwa maana kina Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele ambao wao watapitiliza moja kwa moja huko Lubumbashi, ambapo Mayele yuko DR Congo atakaa huko huko, lakini Stephane Aziz Ki yeye katika timu yake ya taifa ya Burkina Faso ambayo tayari ameshafuzu AFCON atatoka nchini Burkina Faso kuja kujiunga na kambi Congo. Lakini pia Kennedy Musonda ambaye atatoka nchini Zambia, alikuwa anatumikia timu ya taifa ya Zambia na kuja nchini DR Congo kuungana na Yanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya TP Mazembe.